Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia.
Ewa. Aha.
Ah, bamkwe.
Ndio wewe, lakini ni mara ngapi nimekuambia usiniite bamkwe wako eh? Huwa hatuelewani?
Basi na wewe zoea kila siku utakuja na hasira bamkwe.
Hakuna habari ya kuzoea. Sitaki hiyo maneno, nishakwambia na usiripiti hiyo kitu. Ala. Wewe kwanza nikuulizeje eh?
Nini sasa?
Eh?
Sasa nini?
Angalia hiyo hali yako vile ilivyo hapa.
Sasa nini tena?
Umebakia mafuta ya nazi tu hapa na Dettol.
Ah, wajua sasa mtaa umeongezeka watu, customer wamekuwa wengi, ndio maana naona vitu hakuna mzee.
Hapana. Hii biashara unaifanya namna gani lakini? Wenzio hapa wanafanya biashara na mimi nawaona wanaendelea. Wewe ni wewe na wamama.
Mambo ya mama ingilia vipi na duka langu mzee?
Wachana na wamama ujijenge pambafu wewe. Ha? Endelea kama biashara yafanywa hivi, wewe endelea kuifanya hivyo hivyo.
Sasa mzee una nini lakini shida yako mzee? Duka si lina vitu vyote bwana. Wewe unakuja ukataka nini ukakosa hapa dukani kwangu?
Vitu gani? Vitu gani? Wenzio wewe wanafanya biashara kweli kweli. Maduka ukienda unga sima uko, ukitaka sijui mafuta ya nini iko, ukitaka mrundo mpaka huku nje. Wewe ni wewe na wamama tu. Wamekuganda kama kunguni huko.
Mbona sikuelewi mzee lakini?
Wewe mimi nakueleza ukweli. Haya mambo ya malafudafu haya wachana nayo.
Mzee, sikiza, unajua mimi nakuheshimu sana.
Na nini?
Mimi nakuheshimu mzee. Sasa ina mambo gani wewe utoke huko ulikotoka uje unitukane tena hapa?
Kwa hiyo wewe wachana na malafudafu.
Sasa mambo ya wanawake kuja vipi kwenye biashara? Wewe ni mzee wa nyumba 10 ama ni mzee wa maduka 10 hapa?
Kwani imejengwa wapi? Imejengwa kichwani kwako hii?
Wewe mzee, chana na mimi mzee.
Nini watakaje wewe?
Mambo ya wanawake kuhusu nini wewe?
Mambo ya wanawake yananihusu vipi wewe? Nakueleza maneno ya kweli, mbona unaleta upuzi hapa? Ala!
Tena mimi ni mpuzi.
Ah, sasa nakueleza nini wewe unasema nini hapa?
Mzee nitakuvunja mzee wewe.
Wewe uliza mimi nimekuwa wapi?
Mzee, subiri, nisubiri hapa.
Uliza. Nini bwana? Nimekuwa karateka ndani ya mkoloni mimi.
Nisubiri. Nisubiri mzee hapo. Naona mkungu ndizi mzee. Nitakutandika na wewe. Wewe mzee tuheshimiane wewe.
Wewe kitambi, ngoja utundike mtoto wa mtu mimba ndio utajua mimi Majidi nani hapa. Eh? Uliza wakati wa mkoloni mimi nimekuwa na kina Pierre Nkurunziza, kina Mobutu Sese Seko mwendo wa Zabanga. Wewe unanitania mimi wewe? Hiyo tumbo uregesha kwangu na nitakwambia mimi.
Wajua hizo tabia kama hizo unaweza fanya watu wa mimba mzee.
Nini?
Toka hapa.
Na nishakueleza habari ndio hiyo. Wafilisika pumbavu nasi wewe.
Mwangalie. Hawa ndio wazee waliokosa adabu hawa. Yaani mzee anatoka nyumbani kwake asubuhi ati oh sijui wanawake. Sasa wanawake wakuhusu nini wewe? Kama kunipenda unipenda mwenyewe.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Mzee Majidi wanishtua bwana.
Ah, wewe mwanamke mwoga sampuli hii. Ah, ya kuwa na nini wewe kwenda vumbama hapa kama nguruwe sijui nini.
Utaniua bwana Mzee Majidi.
Eh?
Sina jiko.
Ah. Hebu nipe maji ya kunywa maana wa kwanza Rehema.
Naam.
Hii nini hapa?
Hii ni dua kinga ya hapa.
Dua.
Eh?
Ah, sawa sawa. Hebu nitilie maji ya kunywa. Ah!
Wataka kuniua bwana Mzee Majidi bwana.
Jua kali. Jua la waka mpaka mifukoni. Hii sijui liko 1000 degrees wala ni vipi. Nipe. Nikuulize Rehema, umesikia kelele zozote hapa?
Nimesikia tu kelele huko lakini unajua mimi niko biasharani hapa.
Oh? Kwa hiyo hakutokea chochote hapa.
Mimi siwezi elewa huko.
Basi njoo kae hapa basi.
Nataka kuwasha jiko, unajua mida mida hii.
Ah, hebu njoo kae hapa tuzungumze. Sisi ni watu wazima nawe. Come on.
Ushaanza yale yako Mzee Majidi sasa.
Ah, ala.
Tusikiza watu wazima.
Unajua una maneno mengi sana.
Hakuna cha habari ya maneno mengi.
Haya, sema.
Asemaje? We Rehema, hapa mtaa wote huu hakuna mwanamke anayejua kupika mapishi mazuri kama wewe. Kila mtu hapa kwako ni furifuri hapa. Saa yote watu wajazana hapa. Ukija saa ingine chapati hakuna. Hata mimi mwenyewe kwangu nyumbani sijui nimepesa lini kupika. Na isitoshe kwangu mimi masufuria yako tele pale. Unasikia? Kama ni mabuli haya yako tele. Haya majiko haya niko karibu 8 sijui 7 8 hapa. Hata mengine yaoza haya.
Ndio maanisha nini? Maana kama mimi masufuria na mabuli niko nayo.
Hivi Rehema wewe unielewi kabisa?
Ndio nieleze wamaanisha nini?
Ah, we nielewe nawe.
Ndio nieleze.
Sasa uelewe nini eh? Sikiza nikwambie. Huu upishi wako wote unaupika wewe, huna nanio wewe mume?
Halo, Mzee Majidi, mume.
Eh.
Mimi ninaolewa chuo cha kwanza nikaachwa. Chuo cha pili nikaachwa. Yule pale ndo mume wangu yule.
Ah, sasa umeolewa kisababu nini haswa kuachwa wewe?
Wataka kujua sababu wewe?
Si ndio?
Alafu ukishajua sababu,
Si unieleze nijue.
sina mayai. Kinachokuchekesha ni nini sasa?
Hii ni balaa balua hii. Hebu ulikwenda kwa Mzee Rajabu?
Mzee Rajabu?
Mzee Rajabu huyo eh.
Sijaenda kwa Mzee Rajabu. Mimi nilikwenda huko kwingine kwenda kwa Mzee Rajabu sijaenda.
Si yule mzee wajua ni mtibabu. Basi tufanye hivi, nijaribu mimi.
Wasema?
Nijaribu mimi nikuoneshe nyika.
Mzee Majidi. Mzee Majidi, nakupa heshima yako. Yaani kuongea mambo yote nifikia wewe, mimi nikutesti wewe.
Sasa
Kwani kwa mchuzi mpaka nikutesti?
sisi ndio wazee wa ekari. Njoo ukae na mimi kuonyeshe nyika mimi.
Sikiza Mzee Majidi, kama haukuja kula hapa kwangu, shururua. Tena shururua, usintifue, shururua. Jaribu kunitia dada, wewe hapo uko kwangu wewe.
Tiandata sasa hivi hapa. Godoro wewe. Wewe unaniona ona hivi hati na kubembeleza bembeleza bulali full.
Godoro wewe. Ah, shururua huko.
Wako
Una kazi ya kufanya kuja kuongea uzabizabi hapa. Shururua.
mimi nakuona mtu wa maana kumbe jinga. Na utawachwa sana.
Ah, nitachona nani? Mimi mume wangu hapa nitachona nani?
Mimi pia nataka nikoe nikuache ufike watatu.
Na jaribu.
Kumba kunasu kuna pambuzi wewe.
Mwangalie mtu mzima ovyo tu na mbakora.
Eh? Nyarukia jamani.
Rema. Chakula tayari chakula.
Naam, kitambi. Eh, iko tayari.
Ah, niwekee mara moja, niwekee nasikia njaa mimi.
Chapati ngapi?
Kawaida bana.
Tajaje kama mbadilisha menu?
Ah, alafu sasa hii neno umekapa.
Hii ni kinga yangu hii. Dua.
Kinga nini tena?
Dua, sio kuna watu na macho mabaya wewe.
Unajua mimi nafikiria njaa yangu ndio nileta hapa, kumbe ni madawa yako ushaanza kuvuta watu sasa hapa.
Ah, wewe acha zako wewe naye.
Ushaanza tumia madawa mtoto wewe, utaharibika.
Madawa gani?
Weka chakula, weka chakula. Ukizungumza weka chakula, watu wana njaa hapa. Nakwambia kama sio upishi wako sio chapati ningekuwa hata sija hapa mimi. Ah, haraka haraka basi. Alafu chapati za leo za jana zo chapati.
Za leo wewe.
So unajua tena makastoma zangu watakuja wanikose walete kesi, oh, kitambi mfunga duka sijui mkwenda wapi, sitaki maneno kama hayo.
Wewe ngoja ule sasa.
Fanya mambo haraka haraka na wewe bana. Wajivuta vuta, wao makastoma wakifungwa kikosa duka nifungwa.
Tulia ule, urudi zako dukani.
Ah. Nipe hizo chapati kwanza. Eh, uone kazi ni. Sasa Rehema, mimi nakuambia mambo kama haya Rehema. Ungekuwa huko nyumbani kwangu wanipikia wewe Rehema. Sasa Rehema nikuulize.
Naam.
Huyu nani huyu? Huyu rafiki yako anaitwa nani huyu? Amina huyu. Naweza paka chapati kama hizi kweli? Nipe chumvi hapo.
Ah, utanisamee kitambi maana hata sijui chumvi tunaiweka upande gani.
Ah, haina neno. Unajua kitaji la Amina tayari chumvi ishaingia automatic. Nakwambia huyu Amina huyu. Unajua tushasema sana hapa mtaani sana. Hatu oh, kitambi sijui kuna Rehema, kitambi sijui kuna nani. Ile ilikuwa ni utani tu, mimi nilikuwa nasema.
Wewe ukiniangalia mimi naweza kupenda yeye.
Sina utani, lakini huyu Amina mimi nakwambia Rehema, Amina mimi ameshanimaliza roho yangu. Sina raha, silali, siogi. Kula pia sili mpaka nisikie jina lake.
Wampenda wale. Wampenda mara kumchezea msichana wake.
Kumchezea? Mimi nataka nimuoe mtoto, nimweke kwenye nyumba. Nimzalishe pacha. Pacha.